KTN Leo. Kwa mara nyingine, Rais Uhuru Kenyatta ametoa wito kwa upinzani kushirikiana naye ili kumwezesha kutimiza ajenda yake ya kulijenga na kuliunganisha taifa. Akizungumza alipoliongoza taifa kwenye maadhimisho ya 54 ya sherehe za Jamhuri, Rais Uhuru Kenyatta hata hivyo alionya dhidi ya ukiukaji wa katiba kwa kuapa kuwakabili wote pasi na uoga au mapendeleo.
Maadhimisho ya 54 ya sikukuu ya Jamhuri yalikuwa sherehe ya kwanza rasmi kwa Rais Uhuru Kenyatta tangu alipoapishwa kwa muhula wa pili. Na ingawa mahudhurio yalikuwa kwa uchache, aliitumia sherehe kuwa jukwaa la kuweka wazi ajenda yake ya miaka 5 ijayo. Sekta ya uvuvi ikionekana kunufaika zaidi kutokana na mpango huo wake.
I direct the Ministries of Defense and Agriculture to immediately begin intercepting all illegal fishing vessels and to suspend the fishing licenses of all international trawlers operating in Kenya's territorial waters until they comply with our requirement for local input. These boats must land their catches in Kenya. The work of cleaning and packing fish for export must be done in Kenya by Kenyans.
Katika kile alichokitaja kwa uzinduzi mwafaka wa ufufuaji wa uchumi na uboreshaji wa maisha ya Wakenya, Rais aliangazia nguzo nne muhimu zikiwemo usalama wa chakula, makazi bora na nafuu, huduma za afya na sekta thabiti ya viwanda. Na kama mojawapo ya njia za kuifufua sekta ya viwanda vya humu nchini, Rais aliangazia biashara ya ngozi na uzalishaji wa bidhaa za ngozi kwa kuagiza kwamba viatu vya wanajeshi na polisi vitengenezwe na kununuliwa humu nchini.
We will ensure that all hides and skins are fully processed locally to support our leather industry. And in this spirit, today we direct that all boots, leather products, and textiles for our disciplined forces be procured from local manufacturers with effect from the financial year 2018-19.
Ingawa hakuliangazia moja kwa moja matumaini ya rais kwamba Kenya itasalia kuwa taifa moja hata baada ya marais kubadilika, huenda ililenga kutoa tahadhari kwa wanaoendesha siasa za kujitenga na kuligawa taifa.
I serve notice to those treating our constitutional order with casual recklessness that the Constitution is the general will of all. No one, including myself, is above it. No matter who you are, you are subject to its authority. Anything outside the Constitution is a hostile intrusion. There will be a fifth, sixth, and even 10th president of Kenya, but there will not be a second, third, or fourth Kenya.
Mbali na kuwataka wanasiasa kusahau siasa na badala yake kuvuta pamoja kwa ajili ya kukuza uchumi, Rais Uhuru Kenyatta ameitaja miaka 5 ijayo kuwa ya muhimu katika kuendeleza majukumu yake, kwani ni kupitia wakati huu ndipo atabadilisha taifa la Kenya. Naye naibu wa rais William Ruto akitoa wito wa ushirikiano kwa ajili ya maendeleo.
That journey must involve all of us as Kenyans, irrespective of how we voted. It must involve all leaders, those who won and those who did not. And it must involve those in government and those in the opposition.
Shadrack Miti, KTN News.